Vyama vyote vya siasa nchini Tanzania. ACT Wazalendo na udiwani yalionyesha kwamba ACT Wazalendo kikiwa na mwaka mmoja peke yake kilishika namba 4 katika vyama vya siasa nchini Tanzania, kikitanguliwa na wale wezi wa kura CCM, akafuata Chadema, wakafuata chama kile ambacho hapa Mafia mlikipa heshima kubwa, chama cha Wananchi CUF. Mwaka 2019 Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa chama cha Wananchi CUF akiungwa mkono. Matokeo hayo ambayo hatuyakubali yanaonyesha chama cha ACT Wazalendo eti ndiyo chama cha pili kwa ukubwa. Sisi tunakataa. Kwa Zanzibar, ACT Wazalendo sio chama cha pili kwa ukubwa, ni chama cha kwanza kwa ukubwa upande wa Zanzibar. Na hapa bara kwenye maeneo mengi inaonyesha kwamba ACT Wazalendo inakuja kwa kasi sana, na matokeo rasmi ya udiwani pamoja na wabunge, ukihesabu kura huwezi kuvitaja vyama viwili au vitatu kwa ukubwa usikikute chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninayasema haya yote kuwaambia wanachama, wapenzi na mashabiki wa ACT Wazalendo, mnapaswa kutembea kifua mbele, kwa sababu chama chenu cha ACT Wazalendo ni chama kinachokuwa kwa kasi kubwa sana Tanzania. Na leo nimekuja Mafia kwa ujumbe mmoja tu, na nawaomba sana wanachama wa ACT Wazalendo na wapenzi wa ACT Wazalendo na mashabiki zetu hapa Mafia wajue kwamba leo tunatangaza tamko rasmi, chama cha ACT Wazalendo hapa Mafia kinapaswa kuwa chama namba 1. Hatutaki namba 2, hatutaki namba 3, tunataka kuwa chama namba 1 katika siasa za Mafia. Na mimi ninawaahidi tutawashikeni mkono. Leo nimekuja kuleta mvua za rasharasha. Muda mchache ujao, si zaidi ya wiki mbili tatu, tutaleta kimbunga kikubwa sana cha kisiasa hapa Mafia. Nimeshawaambia viongozi kwenye kikao cha ndani kwamba leo tunakuja kutoa tamko tu, lakini baada ya wiki mbili tatu tutaanzisha operesheni kubwa sana ya mikutano ya hadhara, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, usiku na mchana, afe kipa afe beki, lazima ACT Wazalendo iwe namba 1 Mafia. Na viongozi wameniomba kwamba wanataka operesheni hiyo iongozwe na makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Isiaka Rashid Mchinjita, na nimeongea naye, yuko tayari kuja kupiga kambi hata kwa wiki moja, tuibadili Mafia mzima iwe ya zambarau. Sasa ndugu zangu, mimi hali ya Mafia ninavyoiona, ninaona wana Mafia wamepuuzwa sana, ninaona wana Mafia wananyonywa sana, ninaona wana Mafia wanakandamizwa sana, na wana Mafia kutokana na unyonyaji Kutokana na ukandamizaji, kutokana na dhuluma iliyotawala katika visiwa vya Mafia, na vitendo hivi vikasababisha kisiwa hiki kilichojaliwa sana rasilimali na Mwenyezi Mungu kikabaki na umaskini na udhalili mkubwa. Watu hao wa Mafia hawawezi kukipenda Chama cha Mapinduzi. Lakini wanachokihitaji ni chombo kitachowaongoza kwenye mapambano ya kuikataa CCM. Wanachohitaji ni chombo kitachowaongoza kwenye ujasiri mkubwa sana na bila uoga kiweze kuishikisha adabu CCM. Mimi ninajua hapa Mafia mtaji wa CCM ni hofu, mtaji wa CCM ni uoga wa wananchi. CCM inawatisheni, CCM inawaogopesheni, CCM inajua ikiwatisheni mkaogopa itafanya mambo yake ya wizi wa rasilimali za hapa Mafia bila wasiwasi wote. Sasa leo ninasimama mbele yenu wana Mafia kueleza kwamba sisi ACT Wazalendo tumeamua kuondosha ule mtaji wa CCM wa uoga, na mimi leo nitaanzisha hayo mapambano. Wizi wao wanaofanya, dhuluma yao wanayoifanya, leo tutawachana live hadharani, wajue hatuwaogopi.
Aminia DJs Kiboko ya madini.
Na hii dozi ninayoanza kuitoa mimi, hii ni dozi ya kuanzia. Akija makamo mwenyekiti ndugu Mchinjita atawachapa dozi nyingine kali sana, alafu asizani huo utakuwa mwisho wa dozi. Akitoka ndugu Mchinjita, tumekubaliana waje viongozi wengine wa kitaifa, ikiwezekana aje kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Kabwe apige dozi ya tatu. Kama siyo yeye, aje kiongozi wa chama ndugu Doro Sem. Tumekubaliana na funga kazi tuliyokubaliana, tunataka kwa sababu wao wanadhani nyinyi ni wanyonge, hawajui kwamba chama hiki cha ACT Wazalendo kimetoa makamo wa kwanza wa rais kule Zanzibar. Tunataka funga kazi ije kwa ving'ola vya mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar, aje ndani ya Mafia, ili wale wanaonyanyasa wajue kwamba ngoma ya ACT Wazalendo sio ngoma ya kitoto. Nyinyi munapo pa kushtakia, nyinyi munao watetezi. Ombi langu kwa wananchi wa Mafia, kwa vile sisi tumetangaza vita dhidi ya wezi wa rasilimali za Mafia, sisi tumetangaza vita dhidi ya wezi wa ardhi ya watu wa Mafia, sisi tumetangaza vita dhidi ya wale wanaopiga fedha zenu kwenye huduma za kijamii, kwenye usafiri, kwenye zahanati, kwenye mashule, kwenye kila eneo, kwenye uvuvi, kwenye kilimo. Tunawaomba na nyinyi msimame imara, msiwe na woga. Hiyo ndio ombi langu. Kama umenyanyasika polisi, tutafute. Sisi hatuogopi. Mimi ndugu yenu Ado Shaibu Ado, rekodi ya tatu niliyoiweka ukiacha zile mbili, mimi ndiye Mtanzania wa kwanza kumshitaki rais aliye madarakani mahakamani, sio kumshitaki mwenyekiti wa kijiji au mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Tangu tupate uhuru, mimi ndiye Mtanzania wa kwanza kumpeleka mahakamani, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais aliye madarakani. Tena rais mwenyewe sio Rais Mwinyi mzee wa Luksa au Rais Kikwete mzee wa hali mpya. Rais mwenyewe AKA zake alizokuwa anapenda kujiita, anajiita chuma, anajiita jiwe. Rais John Pombe Magufuli, mimi nilifungua kesi dhidi yake. Nguvu zile ambazo tuliamini tukamshtaki Magufuli, sasa tunazihamishia Mafia. Tutamshitaki kila anayewaibia watu wa Mafia. Unyonge sasa basi. Mimi nitasimama mstari wa mbele kwa kushirikiana na viongozi wenzangu pamoja na wazalendo wenzangu wa Mafia, akina Mama Riziki Shahari, kuhakikisha kwamba tunatangaza vita dhidi ya watu ambao wamefikisha Mafia hivi leo. Nyinyi wenyewe mmeimba kwenye kwaya, nyinyi mnakonda, wao wananenepa. Nimewasikiliza vizuri sana kwenye kwaya. Tutapambana dhidi ya hawa ambao wao wananenepa hapa Mafia, lakini nyinyi wana Mafia mnafanya nini? Mnakondeana. Kwa hiyo mkiwa na shida yoyote tuambieni. Hatuna fedha za kuwapa, ila tumejitoa muhanga kuwapigania haki zenu. Na mimi nashukuru baadhi ya wanamafia waliposikia niseme msiseme, niwachane msiwachane, na leo nawachana live, tuko live leo. Maana yake na Rais Samia atakuwa anasikia hapa, au sio jamani? Niseme msiseme? Yako mambo matano tutayafanya kuwa ndio ajenda zetu kuu kwa Mafia. Tukilala tukiamka, hayo ndiyo mambo tutayoyasimamia. Hayo mambo hayo hatutokuwa na mzaa nayo, tutakomaa nao hawa jamaa, tutawakaba kushoto, tutawakaba kulia, tutawakaba mbele, tutawakaba nyuma, dama kwa dama. Juu ya mambo haya matano, kazi ya upinzani ni sawa na kazi ya mbu. Mbu ni kiumbe mdogo sana, lakini mbu 10 au mbu 20 wanaweza kukukosesha usingizi. Hamna mtetezi juu ya ardhi yenu. Kuna watu wanajiita ndio wawakilishi wenu bungeni, kuna watu wanajiita madiwani. Kazi ya mbunge, kazi ya madiwani ilibidi kuwatetea kwenye ardhi yenu. Ndugu zangu, nimesema mara nyingi, ardhi ni uhai, ardhi ndio urithi wetu sisi wa Tanzania. Na kwa eneo dogo kama hapa Mafia, mtu akikupora ardhi yako, maana yake ni mfano wa mtu aliyekuua. Kwa hiyo ACT Wazalendo tumepokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wanamafia kwamba serikali haiwasaidii mnapoporwa ardhi yenu na wawekezaji, na nimeelezwa migogoro mingi sana, na mimi kwa kweli ninafadhaika sana kuona kwamba sio Mafia peke yake, bali mkoa mzima wa Pwani migogoro ya ardhi hasa baina ya wawekezaji pamoja na wananchi wanyonge imetamalaki kila kona. Takwimu kutoka Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi zinaonyesha kwamba mkoa wa Pwani ni watatu kwa wingi wa migogoro ya ardhi hapa Tanzania. Lakini Pwani hiyo inao mawaziri wengi sana wanaotoka katika mkoa wa Pwani, na hakuna lolote wanalowasaidia kuhakikisha kwamba wanyonge wa Pwani hawadhulumiwi ardhi zao. Ukienda Kibaha Unakuta migogoro ya ardhi imejaa. Ukienda Chalinze unakuta migogoro ya ardhi imejaa. Ukienda Bagamoyo Mapinga ndio siseme, unakuta migogoro ya ardhi imejaa. Na hapa kwenu Mafia migogoro ya ardhi iko tele. Jambo moja ambalo leo nimejulishwa na tumekubaliana chama cha ACT Wazalendo, mgogoro huo tutausimamia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki yao. Ni mgogoro wa shamba la Utumaini, tutausimamia kwa nguvu zote. Wamenieleza wenyeji kwamba mgogoro huo unahusisha wananchi zaidi ya 1500 katika kata tatu za Ndagoni, Bareni na Kipongwe. Uongo kweli? Uongo kweli? Tumeelezwa na wananchi kwamba tangu 2015 serikali ilifuta hati ya umiliki wa shamba la Utumaini, na sio kwamba lilikuwa ni shamba pekee. Mashamba mengi na ardhi nyingi katika mkoa wa Pwani yapatayo 18 umiliki wake ulifutwa kutoka kwa waliokuwa wawekezaji na ulirudishwa kwa wananchi. Hatua ile ya serikali sisi tulidhani kwamba itakuwa ni mwanzo kama alivyoahidi waziri wa ardhi wakati huo, nadhani alikuwa ni ndugu Lukuvi, kwamba wanakijiji katika maeneo yale watamilikishwa ardhi ile ili waendelee kufanya kazi zao kwa amani. Kinyume chake, serikali ya halmashauri ya wilaya ya Mafia na wizara ya ardhi haikufanya lolote lile kuhakikisha kwamba ardhi hii inamilikishwa rasmi kwa wananchi wa Mafia. Na hivi sasa wanafanya ujanja ujanja kutaka kwamba eti ile ardhi irudi kwa mwekezaji. Wanasingizia kwamba eti kulikuwa na kesi mahakamani. Ni kesi gani hiyo ambayo wananchi wa kijiji husika hawakupewa notisi katika kata zote tatu? Kwa sababu kesi hizi ilibidi wanavijiji wapewe notice, wapewe taarifa kwamba kuna kesi mahakamani, ili wao wakajitetee, waseme kwamba hii ni ardhi yetu, kuna makaburi ya babu zetu ya miaka na miaka, vizazi na vizazi. Wajitetee kwamba hii ni ardhi yetu, tumejenga shule, tazama kuna hospitali, tazama kuna makazi ya watu, kuna mashamba, kuna misikiti, kuna makanisa. Lakini habari ya shamba la Utumaini ni kwamba hakukuwa na kesi hata moja ambayo wanavijiji walipewa taarifa. Lakini saa hizi wananchi wanaelezwa kwamba ardhi ile eti imerejeshwa kwa mwekezaji. Sasa mimi nawaambia watu wa Mafia, kama walizoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi, sasa hivi tutawashikisha adabu, tutawafundisha kuku anayepaswa kuliwa anyongwi, anachinjwa. Ninawaahidi watu wa Mafia, ninawapa ahadi mbili, na wanisikie ndugu zangu wa shamba la Utumaini. Ahadi yetu ya kwanza, ajenda ya shamba lenu, ajenda ya ardhi yenu itakuwa ni ajenda namba moja ya ACT Wazalendo hapa Mafia. Tutaimba mchana, usiku, asubuhi, hatutonyamaza mpaka wananchi wale wamilikishwe ardhi yao. Kama walidhani hamna mtetezi, wajibuni kwamba ajenda hii imepata wenyewe, tumepata watetezi, na watetezi ni ACT Wazalendo. Ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, hatutoishia kupaza sauti. Kama hawatarejesha ardhi hii kwa wananchi na kuwamilikisha rasmi, sisi tutawaburuza mahakamani wawekezaji na watendaji wa serikali wanaoleta ubabaishaji. Na wale wenzangu wa Marine Park walisikie vizuri, mtindo wao wa kila siku wanaongeza maeneo ya hifadhi ya bahari, alafu hawawashirikishi wavuvi. Huo nao ni wizi mkubwa wa ardhi. Kwa watu wa Mafia, tafsiri ya ardhi sio hii tu, pamoja na ardhi ya bahari. Tunataka kuanzia leo michango hatukimbize nayo mashuleni. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ya CCM imebobea kwenye ahadi, lakini utekelezaji hakuna. Na kila tunapokwenda mikoani tunakutana na ushahidi na ushahidi wa kila namna, jinsi ambavyo serikali ya CCM inahubiri kuwapa watu asali, lakini kwenye vitendo inawapa watu shubiri.